Mfumo wa elimu ya sekondari ya msingi baada ya masomo kuanza rasmi Jumatatu. Ni siku ya tatu leo na upelelezi wetu umebaini kuwa waalimu bado hawako katika baadhi ya shule kutekeleza masomo hayo. Katika maeneo ya Nyanza na Magharibi, asilimia 50 ya wanafunzi wameripoti shuleni, lakini katika kaunti nyingi masomo hayajaanza, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Ni siku ya tatu tangu masomo ya sekondari ya msingi yaanze nchini. Katika baadhi ya shule wanafunzi wako na pia vitabu.
In Nyanza, the response has been very good. As you can see, we are in Kisii, and this morning we were at 60%.
Huku shule zikiendelea kusajili wanafunzi, wanafunzi waliowasili shuleni tangu Jumatatu wamesalia kutazama kuta na madirisha ya shule kwani hakuna kusomeshwa. Wanasubiri walimu kuwasili, huku chama cha walimu nchini KNUT kikilalama kuhusu kucheleweshwa kwa walimu kuwasili shuleni.
We want to ask Teacher Service Commission to consider deploying these teachers as early as yesterday so that these learners can have a new experience.
Wakuu wa elimu wamekiri kuwa walimu wamechelewa, lakini wamewasihi walimu wa madarasa mengine kujitolea na kuendelea kuwasomesha wanafunzi wa sekondari ya msingi.
I request the teachers continue going to class and teaching as we wait for further direction. For those children who are still at home, my appeal, you report as fast as possible.
The deputy county commissioners must ensure that any child who qualifies to go to class 7 and the one who is also qualifies to go to form 1, they find their place in school.
Hata hivyo, ahadi inatolewa kuwa walimu watafika shuleni karibuni.
The list of those teachers approved will be taken to the region, then the region will take them to the counties for posting.
Baadhi ya shule za kibinafsi ambazo zimejiandaa kwa vifaa na walimu zinakosa idadi kubwa ya wanafunzi, ikidaiwa kuwa wanafunzi wengi wamehamishwa hadi shule za umma.
I think it's something to do with the free primary education. And here we have told them that as we are not getting any support from the government, we are going to run our own show.
Brenda Wanga, Runinga.